Gilly Bonny Online TV.
Kwa sababu sisi ni Watanzania. Lakini kuna kaajali kalitokea sio mbaya, tukasema sina wenyewe ni waongoongo hivyo hivyo. Si ni waongo? Sasa njia ya muongo ni fupi. Juzi kakatokea kaajali kadogo pale akagaragizwa. Alivyogaragazwa kwenye kaajali, Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana kwa sababu aliilinda roho yake ili aweze kushuhudia kwamba alikuwa muongo. Alipopata hiyo ajali, walioenda pale kwenda kumlaki ni viongozi walioteuliwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni wa chama gani? Wakatuma madaktari haraka sana kwenda kumuokoa Zitto Kabwe. Waliajiriwa na chama gani? Ikatumwa haraka sana ambulance iende ikamchukua Zitto Kabwe. Ilinunuliwa na chama gani? Haraka sana wakampeleka kwenye kituo cha afya, akatibiwa, madaktari na madawa na kila kitu yametengenezwa na chama gani? Akatoka pale akapelekwa tena sasa hospitali ya rufaa, akatembea na ile gari ikiwa na dereva, ikiwa na mafuta, ikiwa na manesi na mitungi yote ya gesi imejaa, na akatembelea kwenye lami mpaka anashuka, mpaka anaingia hospitali. Serikali gani imefanya hivyo? Alafu wanakuambia maendeleo ya vitu, tunataka maendeleo ya watu. Hiyo aliyopanda yenyewe yeye ilikuwa ni nini? Maendeleo ya watu ndio hiyo ambulance, sio? Ile zahanati ilikuwa nini eh? Hem, shika kichwa mara moja hivi, shika kichwa mara moja. Nikisema upinzani sema upinzani. Laana tupu. Kwa sababu huna sababu ya kuwadanganya Watanzania. Ni ujinga mtupu. Hatuna sababu ya kusimama majukwaani tukawadanganya. Lakini wapo wengine wengi waliosema hayo. Hata mimi 2015 kura za kuwa mbunge hazikutosha, uongo? Ila katika kura nyingi hizo nilizozipata ikapatikana kiti kimoja cha viti maalum. Kwa upande wa CCM alimpata Rusi Mayenga, akapatikana Aza. Kwa upande wa Chadema alipatikana huyo nani huyo anaitwa? Mnamjua mwenyewe, si ndio? Lakini ni kwa kura za Katambi, muone Katambi alivyo na roho ya shukrani. Lakini leo kwa sababu maadili ni pungufu, huyo huyo ambaye ameingia kwenye nafasi hiyo kwa miaka 5 anasimama majukwani kumtukana Katambi. Anamsema vibaya Katambi kulia na kushoto, mara Katambi kafanya nini? Mimi Katambi kabla ya Chadema nilikuwa mwanasheria mkuu wa kampuni 8. Mimi Katambi kabla ya kuingia Chadema nilikuwa meneja utawala na rasilimali watu. Kama ni mshiko ulikuwepo wa kutosha, sembuse kupata gari au nyumba. Mimi Katambi nilivyotoka hapo nimeenda kuwa kiongozi wao, nimewatafutia mabilioni ya pesa kuuza kile chama. Matokeo yake yanaliwa, yanapelekwa kaskazini. Yanaliwa, hela Lema ananunua gari. Wewe uko unaambiwa kwa kamanda, una kesi mahakamani, ndugu zako ndio wanateseka. Wengine wanavunjwa miguu, ndugu zako ndio wanakupelekea uji. Wewe koma kamanda, endelea kukomaa. Mwambie endelea kukomaa. Na mwisho wa kukomaa ukozwa magala ango. Ango mkamanda magala. Hata nyumbu lile linani wanaita nini yale? Mkamanda mambate mpogo mwemande. Likikomaa sana suali linapata kama maudongo. Alafu linaota na makutu pale kama machacha hivi, si ndio? Basi endelea kukomaa, maisha yatakuwa unayaona barabarani hivi watu wanaendelea, wewe na Chadema yako na kofia yako umeivaa iko kama ganda la limao. Ibinzamata oye. Haya mambo haya tuwe serious. Tunapozungumzia maendeleo ya watu tuwe serious. Sasa nawaomba Ibinzamata wote tunune. Naomba kunja sura kabisa hapo ulipo. Niwaambie, nimetoka kule kwa sababu hakuna dira ya maendeleo, hakuna dhamira njema, vyama vyote ni miliki za watu. Siwezi kufanya kazi kwenye kampuni ya Mbowe mimi. Siwezi kufanya kazi kwenye SACCOS ya Mbowe. Chama nenda rudi miaka yote, kile nafasi ya mwenyekiti huwezi kuipata hiyo. Alikuwepo hapa Bobu Nyanga Makani, mnamkumbuka? Ndio alikuwa mwenyekiti wa Chadema na kina Mzee Mtei. Mbowe alimpindua, aliacha hata shule, hana degree, muulizeni leo. Alimpindua yule mzee wetu, ndio akawa mwenyekiti wa chama. Na mapinduzi aliyoyafanya mengine ni akaoa mtoto wa Mtei, na baada ya hapo akamwacha Dr. Lilian Mbowe.
Akamwacha ndio.
Leo amekuwa mwenyekiti wa kudumu. Sasa katika mwenyekiti wa kudumu wapo waliojaribu nafasi ya kugombea kwa mwenyekiti. Alianza pale mzee mmoja anaitwa Chacha Wangwe, yakampata kumpata kifo cha utata. Mwambie jirani, kifo cha utata. Niwe mkweli, hata nikifa mnanizika pale mnasema nilikuwa mkweli. Thamani yangu duniani Ni kuambia ukweli. Na ndio maana nimeacha nafasi ya maana, nimekuja kuwatumikia Wanashinyanga kwa sababu naona mambo hayaendi hapa. Kwani nani asiyejua kwamba nikiyasema haya natafutiwa watu wa kuwinda? Kwani juzi hamjui hapa? Hamjui nilikosokoswa risasi, mabunduki yaliunguruma hapa? Hamjui? Hamjui kwamba mabango ya rais yalichanwa kwa mapanga na hatua zikuchukuliwa? Hamjui? Hamjui kwamba kuna vikosi vimeletwa hapa kwa ajili ya kumjeruhi Katambi? Hamjui? Sasa nawaambia hivi, ama zangu ama zao, Katambi uniso muoga. Na ukimwona Katambi anawaambia wala sitanii, na wananijua vizuri. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana taifa. Siwezi kuogopa hata siku moja mapanga wala risasi zao, siwezi kuogopa, siwezi. Na ninajua hapa na Red Brigade, nisikilizeni vizuri, nilikuwa chief kamanda wenu kitaifa. Mtaishia kuvunjwa miguu, mtaishia kutolewa macho. Mnakumbuka kesi nyingi mlizoshtakiwa mahakamani, waliwatelekeza nikawasaidia. Leo wewe umetoa macho, tafuta Katambi, napatikana. Mimi ukinipigia napatikana, ukinibipu nakupigia. Na nawaambia tuko serious hili taifa jamani, tutarudi utumwani. Hawa ni wahuni, na nafahamu nayoyasema haya. Ifike sehemu tuwe serious. Nimeanza kampeni kistaarabu, mnaleta ngengengenge, mnanifahamu, mnanijua vizuri. Nawaambia, narudia tena, mnanijua vizuri na ninawajua, na mipango mnayopanga ninaijua. Hey, hii message sent and delivered. Nawaambia hauwezi kuwababaisha Wanashinyanga. Sasa niwaambie, nawaweka kiporo, nawaweka kiporo. Lakini kazi kubwa leo tulionayo hapa ni kuambia Ibinzamata nini kimefanyika, na ndio vyama serious vinafanya kazi hiyo. Nini wamewaahidi wananchi, nini kimefanyika? Kwa sababu huyu ambaye angefanya kazi ya Katambi imemshinda, miaka 5 imeisha, hakuna alichofanya, hakuna. Alafu yeye wanaambia ngengenge, naomba jimbo mnipe niwatumikie. Watoto gani hapa amewasaidia? Zahanati gani amepeleka hata Panado? Kina mama gani amewapa hata mkopo hata wawili katika jimbo zima? Vijana gani leo amewasaidia? Leo mnatumika vibaya kama mifuko ya rambo eti kumlinda na kuja kumjeruhi Katambi. Itakula kwenu. Shinyanga ni wakati wa kuikomboa. Bahati nzuri huwa siogopi yoyote, namuogopa Mungu tu. Na kama nitakufa kwa risasi au kwa panga, wewe utakuja kufa kwa malaria, tutakutana mbinguni, ngumi zinaendelea huko huko. Katambi sio mtu wa kumbabaisha. Mimi nibabaishwe mimi? Mwambie jirani yako Katambi sio boya. Mimi ukinipeleka hata bungeni mimi sio boya. Ibinzamata nisikilize. Katika nini nimeingia CCM? Wakati sisi tunasema namna ya kuleta maendeleo na tuliyoyaahidi, wakati tunapiga kelele na bungeni watu wamepewa fursa, nao kina Salome wamekuwa wabunge, hujawahi kumsikia hata siku moja anatetea masuala ya miundombinu Shinyanga. Hujawahi kusikia kuhusu zahanati, hujawahi kusikia hata ametoa bati moja. Wakati huo sisi tuko Chadema 2015, CCM wamefanya yafuatayo. Niseme nisiseme? Yaliyofanyika. Ibinzamata oye! Yaliyofanyika niseme nisiseme? Ibinzamata hapa katika miradi, ukianza na sekta ya elimu, ujenzi wa chumba vya madarasa, katika ujenzi wa vyoo, matundu ya vyoo kwenye shule zetu mbalimbali, ujenzi wa maabara, ujenzi wa nyumba za kwa maana ya nyumba ambazo zinatumika kwa ajili ya walimu katika mpango uliowekwa, lakini vile vile ujenzi wa matundu ya vyoo kwenye shule mbalimbali za msingi na sekondari. Hapa ukiangalia katika gharama zote fedha zilizotumika kwa kata Ibinzamata peke yake katika jedwali unaona ni milioni. Kula kwa Magufuli, kula kwa Katambi, kula kwa Ezekieli, kula kwa Magufuli, Katambi na Ezekieli, cha cha cha. Ibinzamata oye! Haya, kula kwa mbunge wa CCM Mheshimiwa Magufuli na madiwani wa CCM Zahanati, au nikagongee dawa, au nikagongee shule, au nikagongee biashara, au nikagongee huduma, au nikagongee kilimo, au nikagongee ufugaji, au nikagongee maendeleo, au nikagongee mbina, au nikagongee basikeli, au nikagongee michezo, au niwagongee uji. Nawapenda sana, Mungu awabariki. CCM oye! Wangapi tunasema tupige kura za mafuriko, wasituchezee hawa. Mungu awabariki sana, nawapenda. Ibinzamata, nipeni kazi. Nafahamu kuna mambo mengi sijazungumza, ila muda umebana kama tai. Tukutane kwenye mikutano mingine. Mungu awabariki sana, nawapenda sana wazee wangu. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.